Kwanza ngoja nikuweke sawa kitu kimoja. Yaani kwa bahati mbaya mimi kuna wakati nagombana na ndugu zangu kwa sababu kuna vitu wanaviona kwenye mitandao alafu wanaamini ndio uhalisia. Yaani Mwakinyo kakataa milioni 700. Sasa unajiuliza kuna Mwakinyo mwingine yuko Arusha kafanana na mimi ndio ameongea na huyo hiyo 700 au imekuwaje? Kwa sababu vitu vingine unaviona kwenye mtandao alafu kimsingi wewe havikufikii. Yaani huyo promoter analitaka hilo pambano asipite kwa mtu yoyote, anifuate mimi. Aniambie ana shingapi yeye, alafu mimi nitamwambia anataka shingapi. Nastahili. Kwani mimi nani? Wewe unanichukuliaje? Nikitaka bilioni 7 nastahili kwa sababu mimi ndio Tanzania 1, ndio Afrika 1. Yaani hakuna namna utaliepuka jina langu kwenye ngumi. Sijui unanielewa? Ndoto yangu ya kwanza kwenye ngumi ilikuwa ni kupigana kuhakikisha mama yangu mzazi halali njaa. Lakini ndani ya kuliweza hilo, baadaye nikawa na ndoto ya kusema nataka siku zikiongelewa ngumi Tanzania kila mtu alitaje jina langu. Leo mimi nataka nikiacha ngumi Tanzania tufikie kwenye pointi ambayo mtoto akiamua acheze mpira wazazi wake wamwambie nenda kwenye ngumi, kwa sababu kuna vitu vikubwa Mwakinyo kavifanya. So pambano kama lipo, wawekezaji wanitafute mimi ili kusiwe na hizi stories za amekataa milioni 200, 350. Na promoter wa mwisho alokuja ni Shomari Kimbao, aliniambia mshindi atakapewe gari.
Tunapiga matatu.
Hassan, mimi nikupongeze tu kwanza kwa kuchaguliwa kwenda kucheza siku ya boxing duniani.
Na ni kwa sababu hakuna mtu mwingine.
Yes. Na nilikuwa nataka tu kuzungumza kwamba kuna watu wametoka kule ambao hukuweza kucheza nao siku ile, tuwajue kwamba watakuwa wanatoka hapa Tanzania au nje ya Tanzania. Lakini lingine nataka kufahamu tu kwamba vipi issue ya Harmonize na wewe ilikuwa ni kiki au yeye alikupenda sana kwenye hiyo issue ya boxing? Lakini la mwisho naweza.
Lenye tija ambalo naweza kulijibu hapo ni la Agrey peke yake, kwa sababu kimsingi sisi katika maisha yetu hakuna mzazi anayependa mtoto wake awe na sifa mbaya. Hata kama ataweza kumtetea hadharani, lakini lazima itamtesa akiwa peke yake chumbani. Kwa hiyo kujipambania kutoka katika mtihani aliyokuwa Agrey sio kitu kidogo. Umeelewa? Kwa hiyo nimepongeza jitihada zake na yule dada Lilian Mwasha ambaye amekuwa akimtia moyo sana, na nimeona mabadiliko ya kweli, kwa sababu hata ukiangalia sura yake imetoka, yani ni mwanaume rijali ambaye yeye amekamilika, na nashukuru Mungu kumuona katika wakati ule. Kwa hiyo nilishindwa kuzificha hisia zangu, kwa sababu moja ya kitu ambacho kinafanya watu wanichukie sana ni kwa sababu ya kusema ukweli. Kwa hiyo nikaona siwezi kusema ukweli tu katika mambo nisiyoyapenda, lakini kama kumetokea kitu kizuri ambacho kimenigusa na nimependa naweza kukisemea. Na uzuri alijibu kwa sababu hakutegemea pia kama kuna siku ningeweza kuongea kitu kama hicho. Kwa hivyo nampongeza sana, na nilimwahidi kama atakuwa anaingiza nguo za mazoezi nitakuwa mteja wake mkubwa, kwa sababu naona pia amefungua ofisi ya kuuza nguo. Kwa hiyo nimelipongeza hilo, na tunayo haki ya kila mtu kumpongeza kwa nafasi yake kwa kadri anavyoweza. Sio yeye yoyote ambaye anaweza kufika hatua kama yake, kwa sababu kimsingi ukiona masuala yanayoendelea kuhusiana na ushoga hayakuhusu yanapoongelewa, ni kwa sababu shoga labda hatoki kwa familia yako, pengine sio mtoto wa mamako wala shangazi yako, ndio maana hayakuhusu. Lakini akiwa yanakuhusu na ukifikiria kwa wewe bado unaishi, huwezi kuona ni sehemu ya vitu ambavyo hupaswi kuvisikiliza wala kuviongelea. Kusema kweli siwezi kuahidi chochote, kwa sababu watu wakiwa na furaha ndo wanafanya vitu ambavyo hawatarajii kuvifanya. Sasa natamani yani nione ile aina ya kiwango ambacho natamani kukiona ndio naweza kusema. Kwa mfano siku moja bwana Slimu aliandaa pambano lake Masaki, nilienda, alafu kuna dogo akaja akapigana ngumi ambazo sijategemea Tanzania kama kuna watu wanapigana hivi. Kwa hiyo ilikuwa imenishock mimi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo nikatamani kufanya vitu vingi kwenye maisha yake. Na hata promoter Semunyo nilimuomba pia, bwana mpe nafasi udogo apigane, ana uwezo mkubwa tu uendeleze. Kwa pengine naweza nikaona mtu ambaye ni bora zaidi ya huyo nikahamasika kufanya kitu, lakini siwezi kuahidi kwa sababu sijaona. Lakini ninachoweza kufanya kushirikiana na Peak Time ni kuwapa nafasi ili tuone uwezo wao.
La mwisho pia ulikuwa una mabondia ambao wako chini yako, baadaye tukaona unashuka, pengine sasa tuachane nao sasa hivi Hassan, sasa kuna mabondia wote unaendelea kufanya nao mazoezi, wako chini yako?
Nao maboksa wengi ambao wanafanya nao mazoezi kila siku, lakini kwa viwango vyao vya sasa hawawezi kupigana. Yaani sijajiridhisha nao, lakini bado naona wako vizuri. Kwa hivyo nafikiri wanahitaji muda, labda pengine baadaye.
Na brother.
Sitarajii hivyo, na hata alivyonitafuta promoter Semunyo wakati tunazungumza, kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Haji yuko Mwanza huko. Tulikuwa na mpango wa kufanya pambano kubwa, lakini tulikuwa hatujapanga siku wala mwezi, ilikuwa ni katika maongezi ya kawaida. Kwa hiyo Semunyo alivyonifuata tukazungumza kuhusiana na hili swala, ilikuwa inaleta ukakasi sana hata kuamua unapigana na nani, kwa sababu kuna muda mrefu hakuna mtu ambaye angekubali, unless kwa bondia kama mimi ambaye sio lazima nipigane ndo niweze kuishi maisha yangu ya kawaida. So ndio maana mimi nimekuwa tayari kufanya hivyo, kwa sababu huwezi kumfunga mtu kwa muda wote huo. Kwa hiyo nafikiri tutavuta subra mpaka mwezi wa 12. Ikiwa kutatokea chochote sawa, lakini kwa sasa focus ni hiyo, kwa sababu nao uwezo huo. Na mfano mwingine hai ambao unaweza kukomesha swali lako ni kwamba kwenye familia mara nyingi wazazi wanapolea binti anahusiwa sana ajitunze, maana yake kule kutotumika sana ndo kunapandisha thamani yake kwa mume atakayekuja kumuoa au kumchumbia. So ilikuwa na maana hii mimi kutokupigana kila wakati, kwa sababu imefanya hamu kubwa ya mashabiki zangu na kiu yao ni kutaka kuniona mimi sasa. Sometimes na posti nimefiwa, watu hawaniambii pole. Hiyo ndo nilikuwa naitaka na ambayo kwa naamini washabiki zangu watakuwa na wakati mzuri sana wa kitu kinachokuja, na wataalamu wanasema chakula kizuri hakiivi kwa moto mkali. Kwa hiyo nataka maandalizi ya polepole ya muda mrefu ili niweze kuja kufanya kitu kikubwa tarehe 26 ndani ya Boxing Day.
Kwa kumalizia hapo, aina gani ya wadhamini ambayo wanaruhusiwa kwenda kudhamini
Wadhamini wote waje, mpaka wanaotengeneza mabarafu. Kwa hiyo sisi tutachagua tu wenyewe watu gani tunaweza kwenda nao, gani hatuwezi kwenda nao. So hatujalenga watu wa aina fulani, tunataka kila watu ili kuona tunalifanya hili jambo kwa ukubwa ambao tunauona, kiasi ambacho kimenifanya mimi nitoke Tanga kuja hapa kukaa kwenye press conference na kutoka hapa kuelekea Mwanza kupigana.
Basi asanteni sana wanahabari, kama alivyosema, chakula kizuri hakiivi kwa moto mkali, na tunapokea sponsors wote mpaka wale wanaozalisha mabarafu. Kuna namna tutafanya nao kazi yale mabarafu yao, tutahifadhia vinywaji pale, wanaokuja waweze kuenjoy na namna kama hizo. Kwa hiyo asanteni sana, tukutane Mwanza, lakini mengi yanakuja mpaka kufikia Disemba 26 mwaka 2025.
076-687-2426.
Mimi katika kitu sijawahi kwenye maisha yangu niwaambie, yani marehemu mamangu hakuwahi kuangalia pambano langu la aina yoyote lile mpaka anakufa, hajawahi kuangalia pambano langu la aina yoyote. Na nikipigana huwa anaingia chini ya mvungu, anafunga mlango mpaka sikia watu wanang'ara huko, ndo anajua oya oya, analala. Tena haangalii wala haulizi mtu. Asubuhi tu watu wanakuja wanampongeza hivyo. Kwa hivyo pia na pata mashaka sana, yani mama umeweka mtoto miezi 12 tumboni, unapataje ujasiri kuona mtoto? Au ndio tunguri? I say kocha, tia glove bwana. Salamu alaykum jamani.